Again, welcome again my good people, na asanteni sana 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 kwa comments zenyu. Nimefurahia, na kwa wale ambao hawaja join kwa hii channel, join, subscribe, endelea kuwatch, kulike na kushare wide. Nimefurahia sana kwa ile mjadala nilikuwa nayo hapo, nimeona mmepitisha. So the only thing nagojea sasa ni mambo tuweze kushirikiana, tuone vile mambo yatakuwa. Yes, na jambo lingine ni kwamba acha niweke hii kitu chini kwanza. Yep. Yep. Jambo lingine na la maana sana na la muhimu. Yes. Poleni sana ka yogurt. Jambo lingine na la muhimu sana ambalo halijatoka kwa akili zetu na nyoyo zetu. Mioyo yetu bado tunamlilia our one and the only the black guy ambaye tunapenda sana ni Mr. DCI Fred. I hope pahali ulipo tunatumai mambo yanaenda sambamba. Tuna miss hizo updates tuone hali yake iko namna gani kijana yetu pale. So unajua tu akiwa kwa mikono ya King David lazima tu mambo ikuwe inaenda kama vile tunavyoweza kuwa tukitarajia. Lakini niko na jambo moja tu ambalo limeongezeka kwa akili yangu, na pia nawe nafikiria inaweza kuwa same vile tu pia mimi nafikiria. Tunasonga nalo. Hakuna kuacha mambo ingine nyuma. Mipango ipangwe ikikamilika bila kuacha manusu nusu. Nataka kumaanisha namna gani mimi nikiwa one man army? Sema sasa pale our one and the only DCI Fred itabidi pia mipango yake mambo yote ikiwa sawa, hata yake pia ipangwe ya kumtoa pali alipo apelekwe pali kwingine salama salama. Najua kunao wanajiuliza pale, kwa nini nalilia wengine na mimi sijawauliza mambo yangu mwenyewe, wajaribu kunichenjia mambo mawili matatu. Kwanza usijililie, lilia wengine ambao wako katika hali ambao ni ya kutatanisha. Yes, nilikuwa naonelea ni vema kwenye ile mipango nilikuwa naongelelea hapo mbele, na kwanza niwashukuru sana kwa comment zenyu na vile mmeview my video, na nikaona ni kweli we are very positive, tuna vibe tu vizuri. Sasa simuache ama simujadiliane hapo hata huyu kijana yetu Blackie DCI Freddy hata yeye ahame. Sioni shida, naona kama inaweza kuwa na manufaa sana kwake, kwangu mimi na pia kwako wewe fan ambaye huanga unamtazama na unamtakia mema kwa kila siku wakati unamtazama na wakati pia unamuwaza, na najua bado itakuwa manufaa mpaka kwa familia yake. So kama ni kubadilisha mambo, the reason why nikasema inabidi tusiache mambo ingine nyuma, tunaweza fanya hili ambalo nilikuwa naongelelea pale mwanzo, tukabaki na hii ikiwa nyuma, tukawa bado tunafanya kazi bure, ama namna gani watu wangu? Kama na make sense tu nimekuambia hapo tu, usonge nalo tu hapo, uendelee kunipatia subscription kama huja subscribe, na uweze kulike video na uweze kushare wide, tafadhali ifikie wengine ambao Hawajafikiwa na hiyo ripoti kuhusu vile Ndolo anawaza kuhusu our one and the only DCI Freddy. Na pia ningeomba tukiendelea kuwa na zile mipango ambazo ziko kwa vichwa zetu ambazo zitahitaji hela ama fedha, isiwe tu ni fedha. Tuweze kila mtu pahali alipo, ukilala na ukiamka, unapiga goti lako, unasema neno la muhimu kuhusu hawa watu ama hii timu. Unanena na Mungu wako mapenzi yako ambayo ungetaka yatimie kuhusu hiyo timu ya Senior Dave. Na pia nami nikiwa Ndolo One Man Army, pia nami hata kama sijakuwa kwa wakati huu nikijumuika na wale watu, weza kupiga goti lako uweze kunena jambo mzuri tu, jambo mzuri tu, ueleze Mungu kulingana na vile umekuwa ukiwaza kunihusu. Lakini pia mimi nami fan nikiwa pale nipo huwa na kuwaza vema mambo mema na hunenea Mungu na muomba aweze kukupa maisha mazuri na riziki pahali ulipo usiwahi kosa. So tukiendelea na haya mambo, unaona kama inafaa kweli Freddy ahame baada ya mambo yote kuwa yamekamilika? Unaona, juu niko na matumaini, sijui mambo iko namna gani, lakini niko na matumaini. Lakini kando na kuhama, na ni jambo la muhimu, unaona anafaa akuje atulie, a relax for how long ndio aweze kurudi kazini. Kazini waona namna gani? Tukiendelea tu kulingana na post ya kijana yetu ambaye tunampenda sana pale, our King David. For now bado sijamzamba kofi. Najua wengi sana mmegojea ni mzambe kofi. Hii siwezi zamba kwa Dave haraka hivyo, manake sitaki kuongeza mashida juu ya ingine, mwanze kuchanga ya hosi. Okay, lakini lazima kanguvu itumike. Haya, kulingana na post ya our King David, yeah, ambaye tunamuitanga sasa Kingpin wa YouTube. Our youngest kingpin wa YouTube. Niliona post yake pale amesema anafikiria kuachana na hii kazi aende akafuge akafanye kazi ya ukulima. Ni muhimu kweli ama fan, unaona namna gani? Pia wewe niongezee wazo lako pale kwa comment tuweze kuona kama tutamsaidia kwa mawazo, lakini before tumsaidie kwa mawazo, tuone akianzisha ama akiongelelea hilo jambo, isiwe ni sisi tumetoka nalo. Lakini post iko pale, amepost asema anawaza kuacha hii job aende akafanye ukulima. Tutakuwa tunaendelezwa follow up sisi ama na kujua mambo za mitaani namna gani, manake ni yeye kama anakuanga active sana, ni Ndolo ama ni nani ama ni wengineo, ama studio anamwachia nani? Our one and the only kingpin young guy. Unajua wakati mwingine Devi anakuanga na vituko zingine hata kama mambo zinamuaffect, lakini wacha nicheke tu kwa sababu nimeimagine akifanya ukulima akiwa na ng'ombe na ni sawa, lakini ai, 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 ai. We, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Devi mkulima, YouTuber mkulima. Yes, hapa nakuja kayoga, poleni sana na karibuni sana kwa wale ambao mko karibu, wale wako mbali, siku ingine tutapatana tu tukunywe kayoghurt. Now, sikuwa na mengi ya kuongelelea, but nilikuwa naona hilo jambo ni muhimu sana. Watu waweze kuketi na waweze kuwaza yale mambo at least tunaweza kupokea kwa mitandao, na before ianze ama iendelee, at least unachangia jambo ambalo ni la muhimu, na nafurahia vile tumekuwa tukishirikiana, hata kama nawaambia kwa mara mingi nisijaweza kuwa nikishirikiana na wale watu, At least tuweze kusaidiana kimawazo. Asanteni sana, nafurahia sana mimi nikiwa wenyu Ndolo. Hope mambo vile inaendelea, Mungu ametenda na kweli sometimes si lazima ati every now and then na kuwa kila pahali ambapo mambo yanatendeka ama mambo yameharibika, Mungu hutumia njia zake. You don't know the reason why Mungu akaona maybe sifai pale akaweka nini vizingiti nisiweze kufika pale, maybe mambo yangekuwa worse, but for me I'm still very ready kuwapanguza machozi if at all our kingpin na wengineo wananihitaji pale. I'm very ready guys. Nawapenda sana na nawamiss, but najua tunaendelea na kuonana because sikai sana kama sijarekodi ka kitu, hata kama ni 3 or 4 days, at least najua niko mzima. Wakati niko na matatizo mimi huwajulisha. Thank you very much. Bye bye. Unless useme ukitupe kitu hapa ni wewe kaka yogurt. Juu nikiletewa kale ka plain na mwenye nilituma kwa duka niweke sukari, lakini kuna mwenye aliniambia niache sukari kwa sababu ya weight. Wewe utasema namna gani? Nawapenda sana. Sometimes we crack jokes anyway because ni ngumu sana kupata pahali ulipo tuweze kusalimiana na mkono. Nawapenda sana. Anyway, bye bye. Don't forget to subscribe my channel, like and share widely until we meet, because najua one day tutakuja kukutana na kukutana na Ndolo. Let me tell you one thing. Mimi kuna watu hupiga simu na wanakuja kunivisit na wananiita huko nje anyway. Wanasema Ndolo, nataka kuona, mimi ni fan fulani, najiitanga fulani. They really meet me. Wengi wanga wanakuja kuona kama ni ghost. Sitawataja kwa majina kwa sababu I'm not there to announce their names and where they came from, but watu wengi wamekuwa wakiona kama Ndolo si mtu real, so huanga wana make sure anapiga simu, anasema Ndolo, nataka kukusalimia na mkono, mimi nikuone kama wewe ni mtu wa kweli. Mi niko pia, wewe ukiwa pale ulipo Kenya, kuwa free na Ndolo. Ukifeel kama unataka kumsalimia, ukifika hizi area za mlima, area za macousins, gote ya Ndolo, nisalimie tu. Sikuangi mu expensive hivyo unafikiria. Usiogope kuja kusalimia Ndolo, tunafikiria atakucost. Natumianga ka kitu very cheap, na mimi hata mimi naweza kukunulia bado ukiwa na pesa mfuko. Sikuangi mstingy. So ukija sehemu za mlima, salimia Ndolo. Asante sana, nawapenda. Taendelea kushirikiana. Wakati unaona nimenyamaza sana, simu yangu kuwa free, piga nijulie hali, nikujulie hali. Asanteni sana. Bye bye.